Mimi na timu ambazo zimeni impress kwenye usajili, lakini sio kwa wachezaji wote, ni kwa wachezaji mmoja mmoja. Geita msimu uliopita walikuwa wanakosa playmaker kwenye timu yao, ndio magoli yao ambayo mengi ambayo wanafunga walikuwa wanafunga zile second balls kati ya Lianga pamoja na George Mpole, lakini this time around wamemuongeza Saido Ntibazonkiza kwenye kikosi chao. Ni bonge moja la usajili, hata kama wamempoteza Duchu upande wa pembeni, lakini hakuna shaka eneo la ushambuliaji ambalo ndo linakuwa linahitajika zaidi kuzalisha magoli, wameongeza mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwangu ni usajili bora kwa upande wao. Hiyo ni kwa upande wa Geita. Singida Big Stars wamefanya sajili nzuri kwenye maeneo tofauti tofauti pia. Eneo la katikati kwa Saidi Ndemla ni usajili ambao umekuwa mzuri sana. Azizi Andambwile ni usajili pia ambao umekuwa mzuri sana. Hawa ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza hata misimu mitatu minne inayokuja. Maana yake ukiwaweka kwenye frame ya mipango ya muda mrefu pia kwenye club unafanikiwa. Labda itokee hapo katikati cha kutokea, kwa sababu wachezaji nao pia wamekuwa na changamoto nyingi. Anaweza kupata majeraha ya kumweka nje kwa muda mrefu, lakini kama hawatapata hao majeraha ya mara kwa mara, naamini wachezaji ambao watakuwa msingi mkubwa sana kwa Singida Big Stars. Kwenye kikosi cha kingine ambacho nakiona kimefanya kidogo usajili mzuri lakini haujawa na matokeo ya moja kwa moja ni Azam FC. Azam kwenye usajili ambao wameufanya wamedili sana na age za wachezaji.
Okay.
Sasa hivi Azam ina wachezaji zaidi ya 18 ambao wote ni under 25, yaani miaka 25 kushuka chini, wengi. Maana yake hawa wachezaji ukiwapa kocha ambaye ana uwezo wa kuwa manage vizuri, una uwezo wa kuitengeneza Azam hata ya miaka 5 mbele, ambao hawa wachezaji waliopo kwenye timu una uwezo wa kudumu nao kwa muda huo na bado akakupa matokeo yale ambayo unayahitaji kutokana na age za hawa wachezaji na namna ambavyo hawa wachezaji wanaperform uwanjani. Kinachotakiwa ni kuwatengenezea tu link ya pamoja na kuhakikisha kwamba unatengeneza mbinu ambazo hazidondoshi, kwa maana hazirudishi nyuma uwezo wao, ila zinapandisha uwezo wao juu.
Unajua
Unavyotengeneza mfumo kwenye timu, ni lazima utengeneze mfumo ambao unakuza wachezaji, sio mfumo ambao unarudisha wachezaji nyuma. Kwa kama Azam wakipata mwalimu ambaye ana uwezo wa kutengeneza mfumo wa kuwakuza wachezaji wa Azam kucheza kwenye viwango vikubwa, naamini kwamba wana uwezo wa kufikia malengo. Ni moja ya timu pia ambayo imefanya usajili mzuri sana.
umefanya vizuri.